Tume Huru ya Uchaguzi nchini IEBC ipo mbioni kuhakikishia Wakenya uchaguzi huru na wa haki itimiapo Agosti 9, hii ikijumuisha usalama wa kutosha. Naam, tayari IEBC imepokea shehena ya kwanza ya karatasi za kupiga kura za urais baada ya ndege iliyobeba karatasi hizo ambazo zilifungwa kwa vifurushi 250 kutoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta Jumatano juma hili kutoka Ugiriki. Kupitia uongozi wa mwenyekiti Wafula Chebukati, IEBC aidha imeafikiana na idara ya polisi humu nchini na kuzima tofauti zao kufuatia sakata ya raia watatu wa Venezuela waliowasili humu nchini na nyenzo za uchaguzi. Zaidi ya maafisa wa polisi 150,000 watatumwa maeneo mbalimbali ya humu nchini ili kulinda usalama katika maeneo ya kupiga kura. Vituo vyote vya kuhesabu kura katika maeneo bunge yote 290 nchini aidha vitatengewa maafisa wa usalama, huku eneo la Bomas of Kenya ambalo hutumika kama kituo cha kitaifa cha kuhesabia kura kikiwekwa chini ya ulinzi mkali. Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati amesema tume yake imejiandaa vilivyo kwa uchaguzi mkuu wa mwaka huu, huku maafisa mbalimbali watakaohusika kwa uchaguzi huo wakipewa mafunzo na kuwahakikishia Wakenya kuwa mambo yako shwari.
We shall have officers at the 290 constituency tallying centers. We shall have officers at the 47 county tallying centers and also at the National Tallying Center. But this is a huge police force who will be available and they are ready and they have been trained. And the training has been a collaboration between the IEBC and the National Police Service. This journey started way back last year, culminating into the trainings which finalized this week.
IEBC aidha imesuluhisha tofauti zake na tume ya kitaifa ya polisi nchini kuhusu sakata ya nyenzo za kura zinazodaiwa kuingizwa humu nchini na raia watatu wa Venezuela bila idhini ya IEBC, sakata ambayo ilitishia kuipaka tope IEBC kipindi hiki ambacho macho yote yameelekezwa kwa tume hiyo.
As the Inspector General of the National Police Service, I wish to assure Kenyans that NPS is and remains committed to partner and support IEBC to conduct and deliver a free, fair and credible 2022 general election. To date, our respective agencies continue to collaborate and work together harmoniously in the dispatch of election materials from point to point as scheduled.
Hayo yakijiri, IEBC tayari imepokea shehena ya vifurushi 8,065 ya karatasi za kura za urais zitakazotumika katika uchaguzi huo wa Agosti 9 kutoka Ugiriki. Kampuni ya Informlycos ilishinda kandarasi ya thamani ya shilingi bilioni 3.3 ili kuchapisha karatasi hizo, maafisa wa IEBC wakiongozwa na naibu mwenyekiti Juliana Cherera wakiongoza msafara wa kupokea shehena hiyo Jumatano katika uwanja wa JKIA jijini Nairobi.
The team has been out. We've gone to Greece to do due diligence and to do quality checks. Basically, we went there to ascertain that the ballot papers is in accordance to the specifications that we gave the company to do this work.
Karatasi za nyadhifa tano zinazojumuisha nafasi ya ugavana, mbunge, seneta, mwakilishi wa wanawake na MCA mnamo Julai 18 ziliwasili humu nchini chini ya ulinzi mkali, karatasi hizo zikihifadhiwa kabla ya kusambazwa sehemu mbalimbali tayari kwa upigaji kura. Mbali na hayo, waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i ameibua lalama kuwa idadi kubwa ya wanasiasa humu nchini wanaeneza kampeni za kuwahonga wapiga kura ili kuwapigia kura, jambo ambalo ni kinyume cha sheria.
All of you Kenyans who have been moving around the villages, you have seen people who are carrying money in bags, lining up citizens, giving them 200 bobs, the bankers in the room. You understand now you have a shortage of 200 shilling notes in your banks. And 100 shilling notes in your banks because politicians are bribing villagers. People are not working. They are standing on the roadside to get 200 shillings and so on from all these money launderers. And they are laundering themselves into elective institutions to take decisions. Do you think they will actually tidy up the legislative environment, as it were?
Matiang'i akizungumza jijini Nairobi juma hili pia alivitaka vyombo vya usalama na Wakenya kwa ujumla kuwa macho zaidi, kwani baadhi ya wanasiasa wa humu nchini wanajihusisha na utakasaji wa pesa kinyume cha sheria ili kuendeleza shughuli zao za kampeni, jambo ambalo linahujumu uchumi wa taifa hili.
The election we are moving to will be critical in the decisions that we will take on how this issue is going to be addressed, period. Because either A, we elect a government that is cozy with money laundering because that is its way of life, And you will not achieve this. Or B, we elect a government that is against money laundering, that has got a basic minimum level of integrity that will join all of us in fighting this, because the challenges of this are real. Let's not pretend about it. The challenges of this are real.
Dickens Luvanda, Dira ya Hope TV.